Heshima iwe juu yenu wale wote ambao mnatumia bando zenu ku view video zangu na kusikiliza elimu zangu. Na mimi kama kawaida yangu basi napenda kuwafahamisheni elimu na inayohusiana na tiba mbalimbali. Na leo hii nimekuja na mti huu ambao tunaita mti mtakatifu Basiri. Huu ni mti wenye maajabu makubwa na wenye nguvu kubwa zaidi. Na leo hii nitakufundisha kwenye mambo mawili au matatu Mungu akipenda. Lakini moja kwa moja nenda Instagram kanifollow Khalid Kapilima, Kapilima Abu au Mchawi 88, Facebook Dr. Kapilima Maarifa Yangu au Mbwiche Wage Dawa za Asili, lakini nenda TikTok Kapilima Production au Kapilima Spiritual, Twitter Kapilima Medicine na hapa YouTube Kapilima Production au Mbwiche Wage. Basi subscribe, like, comment na kushare. Lakini karibu dukani kwetu ujipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa gharama nafuu kabisa. Tupo kwa ajili ya kusaidia wanadamu wenye matatizo mbalimbali. Basi tutafute kwa namba zetu hizo ili tuweze kukusaidia na tuweze kuona jinsi gani ya kuweza kufanikisha matatizo yanayokabili watu. Na huu hapa ndio mti wa basiri au jani la basiri. Kama una matatizo ya moyo, matatizo ya mshipa wa moyo, matatizo ya damu kuto kutembea vizuri katika moyo, basi na kusafisha moyo, chukua chai ya basili uwe unachemsha unakunywa. Lakini pia unaweza kaongezea ndani yake majani ya tangawizi, ukawa unachemsha unakunywa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi itakwenda kukutibu na kukuweka ukawa salama kabisa. Lakini kwa yule yoyote ambaye anasumbuka na mambo ya biashara, chukua majani haya ya basili yachemshe, alafu uwe unanyunyiza au kumichia katika biashara yako au kupigia deki katika biashara yako. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biashara yako itakuwa nzuri na yenye kupendeza, itavutia watu na itaondoa nuksi na mikosi katika biashara. Lakini majani haya ya basili ukayachemsha na ukaenda kuoga, basi ni mazuri kwenda kukufungulia riziki, baraka, kukuondolea nuksi, mikosi na mabaraa, lakini inakufungua kiroho, na chai yake ukinywa ina faida kubwa sana katika kiroho. Lakini pia ukachukua haya majani ya basili ukaweka katika draw yako ya pesa kama kwenye biashara, basi inaongeza mvuto wa biashara, inaleta neema katika biashara. Mimi hapa ni Dr. Kapilima, the King of Tree Tanzania, mfalume wa miti Tanzania. Niite Mbwiche Wagi, niite Kapilima Wizadi, niite Kapilima Spiritual, niite Kapilima the Great, mtoto wa Kindwewe from Uranga. Na kwa yoyote mwenye shida ya kisukari, sikoseli, matatizo ya mawe kwenye figo, mawe kwenye nyongo, matatizo ya homa ya manjano, homa ya ini, matatizo ya kujaa maji kwenye mapafu, matatizo ya mapafu kuwa na hewa, matatizo ya mapafu kuwa na ukungu, njoo tukusaidie. Lakini una matatizo ya figo, njoo tukusaidie. Una matatizo ya mtoto wa jicho, macho, njoo tukusaidie.